Rais Uhuru Kenyatta amewakashifu wabunge kufuatia pendekezo lao la kujiongezea marupurupu na mishahara kupitia mswada wa huduma za bunge. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Jeff Kirui, mswada huo unanuia kuongeza pia kiwango cha bima yao ya afya na kupewa magari ya serikali.
Members.
Bunge la Kitaifa likirejelea vikao vyake hapo kesho. Miongoni mwa hoja kuu linalotarajiwa kujadiliwa ni mswada kuhusu huduma za bunge, mswada ambao wabunge wanalenga kujinufaisha zaidi. Baadhi ya mapendekezo ikiwa wabunge wote 416 watalipiwa kodi ya nyumba na serikali juu ya shilingi milioni 20 wanazopewa kama mkopo wa nyumba ambao kiwango cha riba yake ni 3% kila mwaka. Pia mswada huo una nyongeza ya bima ya matibabu kwa familia zao na kutengewa kitita cha fedha cha kuendeleza majukumu yao katika maeneo bunge, mapendekezo ambayo Rais Uhuru Kenyatta ameyakashifu.
Lakini sasa jameni, mwananchi ni maskini, hana hata ya kukula, lakini akifungua gazeti ya, anaona wajumbe wamejipatia pesa. Surely, and I say it, mimi,
Rais Uhuru Kenyatta akisema mswada huo unaibua taswira ya ubinafsi miongoni mwa wabunge.
One of us wants to live a good life. But before we as leaders live a good life, shouldn't we first make sure that our people are living a good life? Yeah? Surely. Kwa sababu kama ingekuwa hivyo, huyo mwananchi hangekuwa na shida hata kama unajilipa milioni 1.
Mswada huo pia unapendekeza maseneta wote 47 watengewe kitita cha shilingi bilioni 2 kila mwaka kwa anachokidai kwa juhudi za kuwawezesha kwenye majukumu yao ya kudhibiti serikali za kaunti. Mapendekezo hayo yanalimbikiza mizigo zaidi kwa watozwa ushuru, ikizingatiwa kuwa wabunge nchini Kenya ni miongoni mwa wanaolipwa vyema duniani kwa mshahara wa takriban shilingi milioni 1.2. Jeff Kirui, KTN News.